Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama bado leo tunazungumza juu ya vita vilivyopo mbele yetu, na anwani yetu tutakayoitumia katika hotuba yetu hii, tunatumia anwani ya yale yale maneno ya Mwenyezi Mungu tuliyozungumza siku za nyuma kwamba Allah amesema haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara, kwamba vyovyote itakavyokuwa watu madhalimu kwao wajue watapata hasara tu, watapata hasara tu. Na haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na Allah akishasema maneno yake usitarajie tena wewe uliyoyasikia kwamba eti yale yatakwenda tofauti na maagizo ya Allah. Hakuna, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Sasa tayari vita vimeanza, viko mbele yetu, baina ya haki na batili, baina ya haki na batili. Haki ya batili inaongozwa na Marekani, batili inaongozwa na Marekani na nini wanasema na Waisraeli hawa Wayahudi hawa ndio wanaoongoza hii batili, na mtaji wao mkubwa ishafahamika, mtaji wao mkubwa ni Saudi Arabia na wenzake. Basi hii batili ina mtaji, na mtaji mkubwa ni Saudi Arabia na wenzake na baadhi ya nchi nyingi tu za Kiarabu. Huu ndio mtaji ambao watautumia au wanautumia watu wa batili. Na watu wa haki na wao mtaji wao mpaka sasa hivi, kwanza ieleweke kwamba mtaji wa watu wa haki, mtaji wa watu wa haki huu inaonekana ni dua na umoja. Watu wa haki wanategemea zaidi dua na umoja. Kwa hivyo tusome dua kwa wingi na tuwe wamoja. Na upande huu kama tunavyosema vile vile una watu wanaounga mkono, kuna watu wanaounga mkono, kuna Russia, kuna China, kuna Korea. Wote hawa wako upande huu ambao unapigania haki ya dunia. Dunia isiwe ni dunia kwamba ya kudhibitiwa na watu fulani. Na hawa ambao tayari wanategemea ambao mtaji wao ni Saudi Arabia na nchi za Kiarabu na wengine, basi hawa ndio wameshikamana huko. Lakini Allah katika maneno yake mengine anazungumza, anasema kwamba wale ambao watu wa batili watakapotumia pesa zao watatumia na zitamalizika, lakini pia watapata hasara na ushindi hawawezi kupata. Kwa maelekezo haya ya Allah, inabidi watu wa haki watambue kabisa kabisa kwamba kwa vyovyote itakavyokuwa, kwa vyovyote itakavyokwenda, lakini upande huu ambao uko unapigania haki, Allah ndio yuko upande huu na upande huu ndio utakaoshinda. Kwa hivyo kwa vyovyote watatumia pesa zao, watatumia mali zao, watatumia kile walichonacho, lakini mwisho kwao itakuwa hasara. Ndugu zangu, tulizungumza hapa katika YouTube iliyopita, tulisema hivi kwamba hawa wa Irani wamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Wa Irani wamezungumzwa ndani ya Qur'ani kwamba wao katika akhiri zamani ambazo ndio zama hizi, ndio zama zetu hizi, hawa ndio watakaosimamisha haki katika ardhi, hawa ndio watakaokuwa viongozi hata kama watapata watu wengine wa kuwasaidia na kila kitu, lakini uongozi wa kusimamisha haki katika dunia hii Allah ameshasema ndani ya Qur'ani kwamba uongozi huo utasimamiwa na Iran. Na leo tunaona YouTube iliyopita tulisema kwamba anayechaguliwa na Mwenyezi Mungu kuwa kiongozi lazima awe na sifa zifuatazo. Tukataja baadhi ya sifa. Ya kwanza, uadilifu, awe na ilmu, awe na mwadilifu, awe na ilmu, na awe ni mtu ambaye yeye yuko tayari kupoteza nguvu zake, pesa zake, mali zake kwa ajili ya kuwanusuru au kuwasaidia wanyonge. Hili limeshathibitisha pia Iran lau kama ingesema inakaa tu ifanye maendeleo yake ya dunia yake, wafanye kila kitu chao wenyewe wanavyotaka, hawana habari na nchi nyingine, kama vile ilivyokuwa Saudi Arabia, Katari, na wao hawana habari na shida wanazopata wa Palestina, na shida wanazopata wa Yemen, na shida wanaopata watu wengine wanyonge, wao hawana habari, wao wanapwaga na mambo yao tu. Kwa hivyo hata Iran, na ndio maana hao naona hawa wamekuwa vipenzi wa madhalimu. Lakini hata Iran Na vile vile ingesema kwamba iwe hivyo hivyo kama walivyo hawa wengine, basi pia ingekuwa leo isingeonja machungu kama haya, isingeona machungu kama haya, lakini imo ndani ya machungu, lakini bado inasema msimamo wetu ni ule ule. Tulisema msimamizi wa Allah lazima awe na ilmu. Na tuliposema wakati ule YouTube iliyopita, watu wengi walikuwa hawakufahamu kwamba ilmu Iran ana ilmu gani? Tukasema vile vile awe msimamiaji wa haki. Hii liko wazi kwa sababu wamesimamia Palestina. Vile vile tunasema fikra yake iwe ni kuwasaidia watu, na hili pia liko wazi. Lakini suala la ilmu ambalo tulisema mwakilishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ardhini lazima awe ni mwakilishi mwenye ilmu. Hawezi Allah akamtawalisha mtu ufalme wake yeye asimamie uadilifu wa Mwenyezi Mungu, halafu mtu huyo akawa hana ilmu. Tuliposema kwamba Iran ina ilmu, wao wana ilmu, hili lilikuwa halikufahamika, na wengine waliona, pengine waliona kwamba hapa sasa haya maelezo hawakufahamu sawa sawa, lakini leo imeshathibitika kwamba katika anga za juu mwenye elimu kubwa kabisa Irani ana elimu kubwa. Waisraeli walikuwa wamepewa ndege na Wamarekani. Ndege hizi hazionekani zinapokuwa kwenye anga. Kuonekana kwake ni kuona tayari balaa imeshaingia tu, ndio utajua na ikiingiza ile balaa ndio hazipo tena. Yaani ilmu ya ndege hizi zilikuwa kubwa sana, na Waisraeli wenyewe na Marekani mwenyewe silaha hizi ndio walikuwa wakizifanya kwamba ndio silaha zake za mwisho za kuondoshea balaa ya maisha yake, ndio silaha zake za mwisho. Kampa ndugu yake Israeli. Na tunaposema Israeli maana yake tunakusudia Marekani, na tunaposema Marekani maana yake Israeli. Ndege hizi ni ndege ambazo duniani, tukisema duniani kwa upande wa magharibi, duniani hakuna tena, hawana tena ndege zilizokuwa za hatari kama hizi. Israeli katoa ndege tatu, yani katoa ndege lau engekuwa si msaada wa Mwenyezi Mungu kuwapa wa Iran ilmu ya kutosha, basi Irani yengekuwa pengine hivi vita vimekwisha, kwa sababu hizi ndege zingeshambulia Irani na Irani isingebakia, kutokana na nguvu zilizomo katika hii ndege hizi. Lakini wakati anazirusha kabla hazijafika Irani, vyombo vya Irani vilishaonesha zamani, pamoja na kwamba ndege hizi hazionekani zinapokuwa ardhi. Wewe utaona matendo yake, kwamba tayari pameshaharibika, ndio unajua kwamba nimepigwa. Lakini Iran wameziona kabla hazijaingia katika anga za Iran. Mbili wakaziangusha zote tatu, na moja ilikuwa ikiongozwa na rubani mwanamke. Rubani mwanamke alipoona mambo yamekuwa makubwa, kachomoka ndani ya ndege, kaanguka ndani ya mikono ya Irani, ya jeshi la Irani. Kwa hivyo hapa nafikiri watu wote leo washakubali, na wa Marekani, Waingereza na wengine hawa watu wa batili wanakiri kwamba walikuwa hawafikiri kabisa kwamba Irani inaweza ikawa ina nguvu ya kiasi hicho. Kwa hivyo mimi nafikiri hili tayari limeshakaa wazi la ilmu na nguvu za kijeshi. Msimamiaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima Allah ampe nguvu za kijeshi. Kwa hivyo nguvu za kijeshi sasa zimeshadhihirika kwamba Irani ina nguvu za kijeshi. Kwa nini? Kwa nini? Imechukua muda mrefu, imechukua muda mrefu sana Wayahudi kuisambaratisha Gaza mpaka kuifanya magofu magofu, imechukua muda. Lakini ndani ya saa hizi ambazo masaa 8 mpaka 20 mpaka 24 iliyopiga Iran, ilivyoipiga Tel Aviv, walivyoipiga Tel Aviv, sasa hivi utafikiri nayo ukioneshwa ndani ya picha huwezi kukubali kwamba ni Tel Aviv. Wewe unaweza kusema ni Gaza, kumbe sio Gaza, sio Gaza, ni Tel Aviv. Tayari imeshageuka kuwa magofu magofu. Na mpaka sasa hivi Marekani Na Israeli na wenzake, ile kundi la madhalimu hivi sasa wanaonana wamekaa kufikiria tuendelee kupigana na Irani au tusimamishe vita, kutokana na hali mbaya manake hawakufikiria kwamba Irani ina nguvu kiasi hicho, hawakufikiria. Na wao sio wao tu, hata sisi huko hatukufikiria. Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, madhalimu sasa na wao wameshaingia ndani ya balaa, na wao sasa wanapiga, lakini na wao wanapigwa. Walikuwa wakibomoa nchi za watu, lakini sasa na zao zinabomolewa. Walikuwa wakiziwasha moto nchi za watu, lakini na leo Tel Aviv inawaka moto. Hao walioko ndani ya mahandaki wanaona hali mahandaki imeshakuwa mbaya, bora waje juu. Na waliokuwa juu ya mahandaki na wao wanapoona ule moto wanaona bora waingie ndani ya mahandaki. Kwa hivyo sasa, kama alivyosema Allah, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Huyu Netanyahu na Zelensky hawa ndio wamekubali kuwa wasimamizi wa batili hapa duniani. Kwa hivyo leo ukitizama Zelensky tayari ameshaingia ndani ya balaa. Sasa roho yake pa kuiweka hajui. Wale aliowategemea kama watamsaidia, na wao vile vile sasa wamo ndani ya kumtupa, abakie peke yake, abakie peke yake. Marekani ameshamwambia siwezi tena mimi kusaidia wewe kwa sababu Myahudi anapigwa, na Myahudi kwangu ndio namba moja. Na tulisema katika YouTube zilizopita kwamba itakapokuwa vita hivi vimekwenda mbele na Myahudi na Marekani akaona kwamba sasa vita vishakuwa vikubwa na Myahudi anapigwa, basi ujue Zelensky kwamba wewe Myahudi nani Marekani atakuacha. Hawezi kupiganisha sehemu zote mbili, hawezi kupiganisha sehemu zote mbili. Kwa hivyo atakuacha tu. Na leo tayari Marekani ameshamwacha Zelensky, ameshaiacha Ukraine. Kwa hivyo Ukraine hivi sasa inapigwa kama watoto wadogo. Kwa hivyo udhalimu aliofanya Zelensky sasa anavuna matunda ya udhalimu wake. Na huyu naye nani, Netanyahu naye vile vile kafanya dhuluma kubwa, dhuluma kubwa. Yeye anachotaka Irani isiwe na silaha za nyuklia, ndio anachotaka. Lakini silaha za nyuklia kuwa nazo yeye, na yeye si mwadilifu, sio kwamba atakuwa nazo yeye atazitumia katika uadilifu, atazitumia katika dhuluma, awaangamize watu ili apate mali zao. Lakini hata hivyo anasema yeye Irani ndio hana haki. Kwa hivyo kakubali nchi yake kuitia ndani ya vita, kakubali nchi yake kuitia ndani ya matatizo, kwa sababu matashi ya moyo wake yanasema silaha kwa kuwa Irani anazo na atafanya huyu, atakuwa nazo, atakuwa na nguvu zaidi, na atahatarisha amani ya Mashariki ya Kati pale, atahatarisha amani ya wao wa Israeli. Lakini yeye tayari ameshahatarisha amani za watu duniani. Sasa hivi anaua wa Palestina bure, tena kwa nguvu kubwa, mpaka dunia yote inapiga kelele. Lakini hizi yeye kwake yeye kuwa nazo haki, lakini kuwa nazo mtu mwingine itakuwa batili. Kwa hivyo sasa hivi tunachokiona yanayomkuta Zelensky ndiyo yanayomkuta Netanyahu, yanayomkuta Zelensky. Na tunafikiria kwa sababu sasa hivi Zelensky anapigwa mchana na usiku, mchana na usiku, na nchi inachukuliwa na wale waliotegemea kumsaidia. Sasa hivi wengi tena wanaona kwamba sasa itakuwa hatari kwa nchi zao, kwa nchi zao. Kwa hivyo nao wanarudi nyuma. Kwa hivyo Zelensky sasa ndio yale aliyosema, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Sasa nchi ameshaitia ndani ya hasara, na sasa bado yeye kuingia ndani ya hasara tena, hasara ameshaingia, lakini bado yeye ile hasara yenyewe ya kumalizika. Na Netanyahu, maneno ya Mwenyezi Mungu yako pale pale. Yeye ni dhalimu na anaonea watu duniani, anataka dhulma, ulimwengu wote aunyang'anye uwe ndani ya mikono yake, Mashariki ya Kati iwe ndani ya mikono yake, afanye dhulma kwa dhulumu wenye nchi yao awadhulumu, yeye ndio afaidike na nchi ambayo sio ya kwake. Kwa hivyo na yeye Netanyahu sasa hivi, Netanyahu alijua kwamba mabalaa yatakayotoka Irani yatakuwa makubwa. Kapanda ndege kaondoka, kawaachia raia sasa wanakufa sasa. Kawaachia raia, yeye kakimbia.
Baada ya kushafanya balaa ile ya kuipiga Irani, akajua kwamba Irani huenda wakalipa kisasi, Irani watalipa kisasi, ye kaamua kukimbia. Baada ya kukimbia sasa ndio imenyesha mvua ya makombora mazito mazito. Kwa hivyo tunasema hapa tunapokwenda, ndugu zangu, mwelewe, haki siku zote ndio inakuwa juu na batili inakuwa chini. Netanyahu atamalizika na lake sasa linaonekana halina mwisho tena, halina hatima kubwa. Na kama ilivyokuwa la Zelensky lishaonesha tayari ameshamaliza, manake sasa yeye anapigwa tu. Tunarudia kwa kumaliza kusema wenzetu mtaji wao ni Saudi Arabia, madhalimu mtaji wao Saudi Arabia. Lakini sisi watu wapenda haki, mtaji wetu sisi moja kwa moja ni umoja na dua. Kwa hivyo tuwe katika kuiombea dua sana Iran, tuwe katika kuwaombea dua wale wanaomsaidia Irani, wanaosaidia wa Palestina, wanaomsaidia Yemeni. Tuwaombee dua katika kila mara, tuwaombee dua na tuwe wamoja katika angalau dua na katika kuwa pamoja katika kuelezana. Na mwisho tunamaliza. Manake mpaka sasa hivi hata katika nchi zetu za Kiafrika bado wao wanataka walelewe na Marekani. Bado wanahisi akija Marekani ndani ya nchi zao basi salama itapatikana sana na watapata maendeleo makubwa. Lakini hivi sasa wanafikiri wamejifunza. Kwa hivyo ndugu zangu, hasa wa Afrika, tunamalizia kusema tushikamane na nchi zetu. Kama tutafuata matashi ya Marekani na kutia matatizo ndani ya nchi yetu, basi tujue na sisi tutakuwa madhalimu, na haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Matokeo yake tutakuwa ni watu wenye kupata hasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.